Wewe vipi? Mbona unashtuka?
Hapana.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi mdogo wangu?
Nilikuwa kwa rafiki yangu kaka.
Umeondoka toka jana na umeniambia unaenda kusherehekea sikukuu ya Eid na hujarudi mpaka sasa hivi.
Kaka, nilikuwa kwa rafiki yangu kweli.
Sema ukweli, umelala wapi?
Nimelala disco.
Hivi mdogo wangu, umri huo umelala disco eh? Umeondoka vizuri dadangu, umependeza, umevaa hijabu yako vizuri kabisa, unarudi huko hivi. Haya, vipi sasa hivi ungerudishwa hapo umezimia, nikaambiwa mdogo wako alipigwa disco mpaka akazima?
Hapana kaka, nisamehe, sirudii tena.
Nilishakwambia hayo makundi yatakuja kukupoteza, na hivyo vitu unavyoviiga kwenye mitandao vitakuja kukupoteza. Haya, sasa hivi hapa ungerudi unaumwa, nani angebeba mzigo? Lakini huko kwenye disco wakati mnavuta mashisha na pombe, mimi sikuwepo. Sikukuu ya Eid haisherekewi hivyo. Haina maana kwamba eti kwa sababu sikukuu ya Eid ndio unaenda kulala disco. Haya, kuna haja gani ya kufunga mwezi mzima unafungua na kwenda kufanya mianasa kiasi hicho? Huko sikuzalilishana huko. Eh? Umejitahidi, umefunga mwezi mzima, umeteseka. Haya ndo malipo yake sasa, kwamba umefunga, ukifungua kwenda kulala disco mpaka asubuhi. Hivyo ndo unaona safi.
Sirudii tena kaka, nisamehe.
Nisikilize mdogo wangu, haina maana mimi nakuonea wivu na hizo shisha zenu na pombe mnazodanganyana na mashoga zako. Mimi nataka nikujenge kwa sababu wewe ni mdogo wangu, utakuja kuniletea matatizo, mimi ndo nitakayepata shida. Hichi kitendo mimi naomba kisijirudie tena.
Kaka nisamehe, sirudii tena.
Nenda ndani.